Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo na karibuni katika tafakari ya maandiko matakatifu. Leo nikiwa ni siku ya Alhamisi, tunaongozwa na Injili ya Mtakatifu Marko kutoka sura ya 10 aya 46 mpaka ya 52. Walifika Yeriko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hilo ni neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia, tunaendelea kuona matendo ya huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo anapohurumia wagonjwa na wasiojiweza. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anapotaka kueneza huruma yake na matendo yake ya huruma kwa watu, vipingamizi vinatokea. Mwana wa Timayo kipofu huyu anamwita kwa sauti kubwa kabisa, kwa imani kubwa kabisa, Bwana unirehemu, Bwana unisaidie. Lakini hao walioandamana na Yesu, ambao walionekana pengine wana imani ndio maana wanamfuata Yesu, wanamkatilia mbali kauli yake kwa kumwambia, nyamaza, unamsumbua mwalimu, kaa kimya. Lakini yeye kwa imani yake hakati tamaa, anapaza sauti kubwa zaidi, Mwana wa Daudi unirehemu. Na mpaka Kristo anasikia na anasema mwiteni. Na wao wanashangilia kwa kusema, jipe moyo, anakuita. Kumbe tunaweza kuona changamoto za kimaisha mbalimbali tunazozipata. Wale wale wanaotusakama wakiona tunaanza kupata njia ya mafanikio, ndio hao wanasema sasa songa mbele. Lakini ndio hawa mwanzoni walikuwa wanakuzuia usonge mbele katika shida zako, katika tabu zako. Kumbe katika changamoto zote tunazokutana nazo, tuwe kama mwana wa Timayo. Imani yetu ikuzwe kutokana na maisha yetu ya kila siku ya Kikristo. Tuone kwamba Mungu anasikiza shida zetu, Mungu anatuona, Mungu hajatuacha yatima. Hivyo katika njia yetu kumfuata Kristo katika maisha yetu kila siku, pamoja na changamoto, pamoja na vikwazo, pamoja na tabu, sisi tushikilie mafundisho ya msingi ya kimungu, tushikilie mafundisho ya msingi ya kanisa, tushikilie mafundisho ya msingi ya imani yetu. Imani yetu itupeleke kwa Kristo pamoja na mapingamizi na vikwazo mbalimbali tunavyokutana navyo. Na Injili inasema alipoambiwa kwamba Yesu anakuita, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Hii maana yake nini? Kadiri ya maandiko matakatifu, hii maana yake ni kwamba aliacha yale yote alikuwa anamzunguka, aliacha makando kando yake yote, aliamua kuwa yeye kama yeye na kumfuata Kristo yeye kama yeye. Kumbe na sisi pia kipofu huyu anatufundisha kwamba tunavyomfuata Kristo, tuachane na mambo ya ulimwengu, tuachane na mambo ya dunia hii, tufuate Kristo tukiwa na mioyo iliyo safi, tukiwa na mioyo ambayo haivutwi na vitu vingine, tukiwa na mioyo ambayo iko huru. Kumbe tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atuzidishie imani, atuzidishie imani ili kama huyu kipofu alivyokuwa na imani na yeye akaweza kumsaidia, na sisi kwa imani hiyo hiyo ambaye yeye mwenyewe alikuja kutufundisha, kwa imani hiyo hiyo ambayo alikuja kuifia msalabani, sisi tumfuate kwa imani hiyo hiyo, na imani hiyo hiyo mwishoni itufikishe kwenye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Na tafakari hii ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Gonzaga Gonza Haule OSB kutoka Abasia Mtakatifu Maurus Hanga Songea, nikiwa hapa katika abasia hii ya Roho Mtakatifu Mvimwa Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.